Leo tumepanda miti 5,000 na kama kaunti tunahimiza wakaaji wote wa Bungoma County waendelee kupanda miti haswa wakati huu wa msimu mrefu wa mvua, kwa sababu kama Bungoma County tuna target kubwa ya kuweza kuwafikia ile national target ambayo ni 15 billion ambayo president wetu aliweza kufumbua mwaka jana.
Bungoma County, we have a target of 19.3 million seedlings that we are going to plant. We have enough seedlings in our tree nurseries, in group tree nurseries, individual tree nurseries, that is adequate for planting within the county. My advice to the community will be that they come out in good numbers, they visit our tree nurseries, they get seedlings and plant.
This is the right time for every person to raise up to the occasion and plant some trees. The way our president has been urging us all the time is the way to go. We need to plant the 15 billion in the next 5 years. But if we do it more aggressively, we can do it even in less the period. And in the next 5 years, we'll have done it in a bigger way across the country.
Kwa niaba ya shule nimefurahi sana kwa sababu Bungoma County kuchagua ya kwamba siku ya leo tutunukiwe nafasi ya kuhost hii event itakuwa rahisi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba tu ya kwamba Mungu aweze kuwabariki, na kwetu sisi kama shule tunaahidi ya kwamba tutatunza hii miti, tutatunza miti, tutalinda kuhakikisha ya kwamba hakuna mti utaharibika.
Kwa wanafunzi ama vijana, nawahimiza tu kwamba tuangalie mazingira yetu. Tukipanda miti itatusaidia baadaye. Tukue waangalifu, especially kulisha ng'ombe na kulisha mbuzi, tukue makini kwa hiyo. Na kuna vitu vichache vyenye vinasumbua saa zingine mazingira, miti na nini, kuchukua miti kuwa vitu ya kufagilia, nadhani kuna haribu sana. Kwa hivyo nawahimiza tu kwamba kama ni usafi tufanyie usafi vyombo vyenye vinahitajika, tusiende kuchuna chuna miti alafu tuharibu.
Kama mkaaji wa Chemwa, nimefurahia kwa sababu hizi miti ninaenda kupanda na zimekuwa sana za maana katika hata mji wangu. Ukipita kwangu nimezingira hizi miti ziko, na pia ninafurahia wote ambao mmekuwa wahisani wetu wa kuleta hizi miti, ndiposa ninapoenda kuwaongezea naona ya kwamba saa zingine huanga zinanisaidia hata kwa upande wa fees. Saa zingine naongea na mwalimu na anasikia, anakuja kuchukua, na mtoto wangu anakaa darasani anasoma. Tena kwangu tangu nihamie huku sijawahi nunua kuni sokoni, hata wengi wao wanga wanashangaa na mimi sababu ninapo prune miti zangu na kuni zangu ninaendelea tu kutumia. Na tena miti hizi zimefanya kivuli kwa boma langu. Ukikuja kwangu huwezi shughulika kutafuta pengine mahali pa kukaa, kwa sababu kokote ambapo unafika unaona ya kwamba kuna kivuli cha kutosha.
Kuwa na mmomonyoko wa udongo, ina mvua ikinyesha, naona maji inasafisha udongo. Sasa nakosa rutuba katika shamba langu, lakini kupitia kwa hii miti inaenda kuongeza mbolea katika shamba langu, inaenda kushika udongo.
Kuwaomba watu wetu wa Bungoma wawe makini sana wakati huu mvua inaendelea kunyesha, wasivuke mto ambazo zimefurika, sehemu za juu ambazo landslides zinaweza tokea wawe waangalifu na wachunge watoto wasicheze kwa maji. Tunataka mvua iwe yenye manufaa kwetu, lakini si yenye kutuletea maafa. Wanaoendesha magari pia wawe wachukue tahadhari, wasivuke mito ambayo imefurika.
Tuna mvua nyingi ambayo inanyesha na mito yetu sasa imeanza kufurika. Na waomba tafadhali, mnapoona kwamba mto umefurika, usije ukaassume tu kwamba daraja ama kivukio kiko hapo pahali umekuwa ukikiona, kwa sababu hautakuwa unajua aswa kiko pande gani. So tafadhali usije ukavuka mto wakati umefurika, ili tuweze kuepuka maafa.